Shemeji yake akamwoa Sheikh Shaban Bisimba, akazaa watoto wawili, mmoja aitwa Simba, mmoja aitwa Aisha Bisimba, Aisha binti Simba. Ameishi Kisarawe. Akaanza kutambulika sasa Shaban Bisimba. Kutambulika, akaanza kwenda Kibada, akafungua madrasa Kibada pale, lakini akasema mimi nipo Kibada, lakini nikifa nikazikwe Kisarawe, ndio nyumbani. Yupo Kibada kwa kina Mkonde, mzee Nyoka pale, akina Magala pale Kibada, akina wazee, akina mzee Nyoka, akina mzee Mkonde, akina mzee Foyo Kibada pale, kina mzee wengi wengi tu mwasahau. Alipokufa wasia wake azike Kisarawe ndio kwao. Kwa hiyo akamta Kisarawe akazikwa pale. Watoto wake wakakaa wakaondoka Zanzibar, Simba akaondoka Zanzibar, na Bi Aisha akakaa akaondoka Zanzibar, akaolewa Zanzibar. Bi Aisha mpaka leo yu hai kwa Zanzibar Bi Aisha.
Ambayo huyo shekhe amezikwa makaburi ya hapa
Hapa hapa Tumaini, hapa nyumbani.
Naam, sasa nafikiri mzee Abdallah, mzee Simba, Shabani Simba
Maulama wa Zanzibar hutajwa hivyo, Sheikh Shaban Simba
radhiyallahu anhu,
Maulama hutajwa Zanzibar,
Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Huwa wanatajwa vile vile Sheikh Shaban Simba.
Kwa hiyo ukisikia Shaban bin Simba kule Zanzibar katika mashehe wanaotajwa, basi huyu ana mchango mkubwa na mkono mkubwa Kisarawe, na mwili wake umestiriwa Kisarawe. Kwa hiyo Kisarawe imepata sharafu ya kulala mtu mkubwa katika elimu. Mzee Abdallah, tumepata safari ya Sheikh Shaban na inaonekana Sheikh Shaban ndio mtu ambaye ameitoa hii Kisarawe katika masala ya kielimu, ameikuza. Labda wanafunzi wake kwa hapa Kisarawe, kabla hatujaendelea mbele, wanafunzi wake ambao aliwafundisha kwa hapa Kisarawe ambao nao wamefanya mambo makubwa, ni tunataka tuwafahamu.
Hao wote wamekwisha katika kundi hilo lote limekwisha. Maana hivi mimi nilizungumza haya sijazaliwa.
Haya yote mzee Abdalla, wewe hujazaliwa, mimi nikajua labda na wewe upo katika kundi hilo.
Wote hawa wamekwisha, wote wamekwisha, wote wamekwisha. Basi Sheikh Shaban Simba amefariki pale, tukakaa tena, akaja Sheikh Juma bin Awad kutoka Zanzibar vile vile. Yeye babangu mdogo alikuwa Zanzibar Self Made, akaambia bwana Dar es Salaam. Huyu Sheikh Juma bin Awadhi alikwenda kwa Msumbiji kwanza, kwenda Msumbiji kule, katika maelezo yake akafukuzwa, akapigwa kabisa, anasema kuna jina Mbaramatora Msumbiji, hata Mbaramatora akapigwa Msumbiji, karudi Zanzibar. Aliporudi Zanzibar, baba mdogo rafiki yake ameenda Dar es Salaam vile, akampeleka baba mdogo Sheikh Juma bin Awadhi. Sasa sisi ndio katika Sheikh bin Awadhi ndio alitukuta sisi wadogo wadogo, si wadogo sana, ndio wadogo wadogo. Akaja pale Sheikh bin Awadhi, baba akamfungulia madrasa pale, ndio tumesoma sisi.
Madrasa ile ile ambayo waliiomba kina Chanzi msikiti ule
Pale kwa kina msikiti pale kwa kina Chanzi. Akampokea baba pale Sheikh Juma bin Awadhi.
Samani mzee, watu wa Kisarawe wengi kuna jina wanalitumia, labda ni kusudie kulisema, watu hawajui. Ndio watu wanakusudia msikiti wa Uarabuni, wanakusudia hivi kutokosa kufahamu.
kutokosa kufahamu, Madhali umejengwa kwa Zalo Sefu Mwarabu,
Kwa sababu watu wanaita msikiti, lakini asili yake sio.
Ukichukulia hasa asili yake ndio hao.
Mpenzi mtazamaji, tunazungumzia asili ya dini katika mji wa Kisarawe. Msikiti wa kwanza kabisa Kisarawe ni msikiti ambao wakina mzee Chanzi waliomba eneo kupitia kwa mzee Zaho.
Si kwamba wao wameomba kwa mzee Zahoro kwamba wao maeneo hawana. Mzee Chanja na takriban heka 100. Kila kala na heka takriban heka 20 10. Mzee nyumba yeye mwalimu na eneo vile vile, lakini wao walisema tunapendekeza msikiti uwe kwako, si kwamba labda wao walikuwa hawana maeneo. Hasha.
Wameishi kimapenzi.
Tunapenda msikiti sisi tujenge kwako. Huyo mzee Chanzi na baba wamepakana na babu wamepakana takriban heka mraba wa heka 15 nzima. Lakini mapenzi yetu tujenge hapa sisi.
Kwa hiyo wale wanaoita Masjidi Imani kule msikiti wa Uarabuni hawajui historia. Sio msikiti wa Uarabuni, ule ni msikiti wa Waislamu wa wazee wa zamani ambao waliishi kwa kupendana, na kila mmoja alikuwa anacho, kila mmoja alikuwa anayo maeneo makubwa, lakini wakaamua kwamba waujenge kwa mzee Zahoro, lakini sio msikiti wa mzee Zahoro. Ni kuweke sawa mpenzi mtazamaji. Mzee Abdallah, safari yetu sasa sisi imekuja kwa Sheikh Awadhi, amekuja Kisarawe.
Kwanza pale kuna mzee Msafiri bin Tanga akafundisha pale. Msafiri bin Tanga amefariki, akaja kina mzee Muhammad Munihija wenyeji hapa Kisarawe Wazaramo, akafundisha akasomesha, akafariki. Fariki akaja Sheikh bin Awadhi pale, sisi ndio wanafunzi wake sasa. Kipindi hicho Kibada hakuna madrasa.
Ala,
Hakuna madrasa Kibada.
Kwa hiyo Kibada imetanguliwa kielimu na Kisarawe.
Hakuna. Nikikwambia hivyo watu wa Kibada wengi wakaja kusoma Kisarawe, kina Miraji Nyoka, Miraji Nyoka Kibada, mzee Nyoka, huyo mzee Mkonde Kibada, Ali Mkonde, Ali Mkonde kaka yake, watoto wakaja kusoma Kisarawe na kutoka Kibada mpaka Kisarawe kilomita 3. Akatoka wazee wengine kule Kibada Mizindini, kina Mgoha, wenyeji wa Kibada Mgoha, karibu na vijiweni, mwanaye Kitwana Mgoha kuja kusoma Kisarawe. Nikikwambia hivi vijana wengi wa Kibada pale wakakuja kusoma Kisarawe kwa Sheikh bin Awadhi. Baadaye Kibada akafungua madrasa mwalimu Waziri Mzee
Kibada hiyo, Mwalimu Waziri Mzee
akafungua madrasa pale Mkize pale, ndio alosoma kina Juma Kulinyangwa pale. Wale kina Juma Kulinyangwa soma.
Ndugu mpenzi mtazamaji, Mzee Abdallah akizungumza Mkize, sasa hivi anazungumza maeneo ya kwa Samata. Pale Mkize pana daraja, lile daraja ndio linaitwa Mkize. Yale maeneo zamani haya au
Mto Nyakwale wanaitwa Mkize, Mto Nyakwale yote natumia.
Mto wa Nyakwale Mkize. Kwa hiyo zamani pale ndio kuna madrasa ya kwanza kabisa ya Kibada inaanzishwa pale, anayofahamu Mzee Abdallah. Na Mzee Abdallah, madrasa ya kwanza ipo kikiwa Kibada,
Mwalimu Mzee
ambapo wanafunzi kutoka Kibada wanakuja, walikuwa hawaji tena huku,
washakuwa wakubwa kabisa, manake inafunguliwa pale, wao wanafunzi wakuja Kisarawe wana watoto wakawasomesha pale. Hao waliokuja kusoma Kisarawe kina Miraji Nyoka, akina Mgoha, washakuwa na watoto wakuweza kusoma pale.
Naam, sasa Mzee Abdallah, bado tupo katika jambo la kielimu. Baada ya muda mchache Kisarawe, sisi watu wengi sana wameona msikiti mwingine, msikiti. Turudi kwa Sheikh Juma Awadhi, bado pana historia. Na
Sheikh bin Awadhi pale akafundisha. Sasa huyu Muhammad Kirumbi, kina Kirumbi hawa, baba yake mdogo akahamia mjini. Kuhamia mjini akamchukua mtoto Wa kaka yake huyu Muhammad Kirumbi na Abdalla Kirumbi, Muhammad Kirumbi. Huyu Muhammad Kirumbi kahamia mjini, kuhamia mjini akamchukua mtoto wa dada wa kaka yake anaitwa Sadiki Abdalla Kirumbi, Sadiki Abdalla Kirumbi. Huyu Sadiki Abdalla Kirumbi akasoma kwa Mwalimu Mzinga. Mwalimu Mzinga alikuwa maarufu Kariakoo, Mwalimu Mzinga, Mwalimu Mzinga.
Tukome hapo kwa Mwalimu Mzinga, tukome kidogo kwa Mwalimu Mzinga.